Kwenye mjadala ambao tumekuambia tangu wakati ambao tunapofungua matangazo haya kwamba tutatathmini mfumo wa urejeshaji mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu nchini, na kimsingi kama unavyofahamu wigo wa utoaji wa mikopo hii umeongezeka na sasa hata wanafunzi wa naweza kusema elimu ya kati, wale ambao wanasoma diploma tayari mwongozo umezinduliwa na wao pia watapata mikopo kuanzia mwaka huu wa masomo. Sasa mikopo inatolewa vipi kuhusu kuirejesha ili watu wengine pia nao wapate fursa ya kusoma, wapate fursa pia kupata hizo fedha. Na hili ni jambo pia la kizalendo zaidi, ni jambo la kuwajali pia wengine zaidi. Sasa hebu tuangalie mifumo iliyopo inarahisisha vipi urejeshaji wa mikopo hii. Na hivi karibuni tumeona pia jitihada ama tuseme programu ambayo imeanzishwa na Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu, Operation Fichua, ya kutoa taarifa za watu ambao wamekopeshwa na bado hawajaanza kurejesha mikopo hiyo. Ufanisi wake utakuwaje? Tutathmini pia, na tunao wageni hapa kutoka bodi. Kwanza Fidelis Joseph ambaye ni mkurugenzi msaidizi urejeshaji wa mikopo. Karibu sana Fidelis.
Asante, asante.
Vile vile tunaye Elin Maronga ambaye ni afisa mawasiliano mwandamizi kutoka Bodi ya Mikopo. Karibu sana.
Asante.
Tunaye Abdul Nondo, mwenyekiti wa Ngome ya Vijana ACT Wazalendo. Tumemwalika Abdul Nondo kwa sababu miongoni mwa vijana wa Tanzania, hasa wale ambao ni wahitimu na wanafunzi wa vyuo vikuu wanafahamu, amekuwa champion, amekuwa akifanya harakati za kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata mikopo, lakini kwa nguvu hiyo hiyo ya kupigania wanafunzi wapate mikopo, je, ni nguvu hiyo hiyo itatumika kupigania wanafunzi warejeshe hiyo mikopo ili wengine pia wapate nafasi ya kusoma? Ndio kitu ambacho pia kimetufanya tumkaribishe hapa. Karibu sana Abdul.
Asante, asante.
Habari za ACT Wazalendo?
Tunaendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Naam.
Na nyie hongereni kwa kazi.
Asante sana, shukrani sana. Kwanza tuanze na Bodi ya Mikopo. Tuangalie kuhusu mfumo wa urejeshaji wa mikopo. Mpaka sasa hivi mkiangalia, mnadhani mna mifumo ambayo inawasaidia ama ni imara kupata hii mikopo kirahisi, kupata haya marejesho kirahisi? Fidelis.
Ya, asante sana, nashukuru. Labda niseme kitu cha kwanza kabisa, utaratibu wa kurejesha mkopo unaanza kwa mwanafunzi kwa ambaye amenufaika, kwa sababu amesomeshwa na serikali na wakati anapewa aliambiwa ni mkopo.
Ndio.
Kwa hiyo ni jukumu la mnufaika kuhakikisha kwamba anarejesha mkopo ule. Hiyo ni moja kwa moja. Umezungumza mwanzo, nimependa kwenye introduction kwamba anawajibika mtu binafsi kuhakikisha kwamba amesomeshwa na anarejesha. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini sisi kama taasisi na Higher Education Student Loan Board, majukumu yake makubwa ni mawili: kutoa na kurejesha, kuhakikisha kwamba zile pesa zilizotolewa zinarejeshwa ili ziweze kupewa wanafunzi wengine.
Ndio.
Kwa hiyo tuna mikakati na taratibu ambazo zimewekwa za kuhakikisha kwamba tunaweza kukusanya yale makato yote yarudi na baadaye yarudi tena kwa wanafunzi kuwasomesha. Mikakati ipo mingi, tutajaribu kuelezea, lakini ni swala la kisheria.
Ndio.
Sheria inasema kwamba unapomwajiri graduate wa aina yoyote, wa degree au diploma, unatakiwa ndani ya siku 28 yale majina ya graduate yafikishe loan board. Hilo ni takwa la kisheria ndani ya siku 28. Kwa unaona kimsingi kabisa baada ya kuanzishwa kwa bodi ya mikopo, sheria imewekwa ya kuhakikisha kwamba atakayeajiriwa katika level ya degree au diploma, jina lake ndani ya siku 28 liende loan board. Kwa nini? Loan board ndio wana uwezo wa kusema huyu amesomeshwa hajasomeshwa. Kwa hiyo ikifika yale majina pale loan board, sisi tutayapitia, tutayakagua, tutalinganisha na data iliyokuwa kwetu, then tutamwambia mwajiri kwamba huyu amesomeshwa na serikali na taratibu inayofuata ni kumkata 15% ya mshahara wake.
Ndio.
Hiyo ni hatua ya kwanza kabisa. Kwa hiyo ni jambo la kisheria na linafanywa hivyo. Sasa katika swala la kuleta hayo majina kuna namna nyingi. Wapo waajiri ambao wataleta, ambao wanajua compliance na wataleta moja kwa moja.
Ndio, ndio.
Lakini wapo ambao wanaweza wasilete kwa wakati. Sasa hilo inakuwa ni jukumu letu la pili sisi kufanya kaguzi mbalimbali. Tunakagua katika taasisi au employers mbalimbali kuhakikisha kwamba tunapata yale majina ya graduate, then tunayafanyia kazi vile vile na kuyarudisha kwa waajiri ili watu waanze kurejesha.
Sawa sawa, tutaangalia pia na hicho kiwango cha 15% manake chenyewe kimekuwa kikizungumzwa kama mwiba pia.
Cha kurejesha.
Okay.
Naam, tutaona hapo baadaye.
Elaine, kidogo nataka nifahamu hali sio nzuri ya urejeshwaji ni sio nzuri kwa kiasi gani kwa wale ambao mmewakopa na ni tangu kipindi gani?
Hatuwezi kusema hali sio nzuri kwa sasa, kwa sababu sisi ambao tuko tunakusanya hii mikopo tunaona imekuwa ikiongezeka tofauti na nyuma. Labda kwa ufupi tu, mikopo ambayo tangu bodi ya mikopo ianzishwe ambayo tunaona imeiva kwa ajili ya kukusanywa ni 2.1 trillion. Lakini hadi sasa tumeshakusanya 1.3 trillion. Kwa hiyo tunaona sisi jinsi ilivyoanza hadi sasa hivi tunaenda vizuri, lakini kikubwa zaidi ni namba ya wanufaika ambao tayari tunaanza kuwabaini ambao hawajaanza kurejesha, na yenyewe tunaona idadi inaongezeka tofauti na nyuma. Mfano tu kwa kipindi hiki ambacho cha mwaka huu ambacho tupo kati ya Julai mpaka Septemba 30, target ilikuwa tupate at least wanufaika wapya ambao hawajaanza kurejesha 10,000, lakini tumeweza kupata 22,200. Kwa hiyo tunaona kuna improvement inaendelea. Hatuwezi kusema kwamba kumeshuka chini, hapana.
Sawa sawa. Abdul, tumeona kumekuwa na changamoto, kuna wanafunzi ambao wahitimu ambao walikopeshwa na sasa kurejesha imekuwa tabu kidogo, na hata kuwapata pia naona inawasumbua bodi ya mikopo kiasi cha kutaka usaidizi, na ndio maana wamekuja na hiyo programu ya Fichua ili mpate taarifa za watu ambao walikopa na hawajarejesha bado.
Fichua.
Kwako tu, kama mwanaharakati, kama mtu ambaye ulitumia muda mwingi ukiwa chuo kikuu ukipigania wanafunzi wapate mikopo, hao vijana waliowapigania hawarejeshi mikopo. Una lipi la kusema?
Shida ni nini?
Asante, nashukuru. Kwanza shukran sana, niwapongeze bodi kwa kazi ambayo naifanya. Ni kweli nikiwa chuoni nimekuwa kiongozi, kiongozi wa mikopo na nimekuwa mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi TSNP Tanzania na nimekuwa mpaka sasa mwenyekiti wa vijana, nimekuwa champion wa kuzungumzia masuala ya mikopo mpaka sasa. Lakini nguvu ile ile niliyoitumia kupigania wanafunzi wapate mkopo ndiyo nguvu ile ile nitaitumia leo, kesho kutaka wanafunzi warejeshe ambao tayari wameshaajiriwa huko. Lakini mbali na kwenda na haya, kuna changamoto. Na mbali na kwamba kazi nzuri inafanywa na bodi, lakini kuna changamoto ambazo lazima tuziseme. Kwa sababu mimi nataka mikopo irudi. Kwa bila kuzizungumza hizi changamoto ambazo zipo kwa bodi wenyewe na mifumo, hiyo fedha ambayo tunataka zirudi, hizo fedha haziwezi kurudi.
Ndio.
Changamoto ya kwanza, mimi tumekuwa mstari wa mbele sana, mimi na ngome ya vijana na viongozi wenzangu kuishauri bodi ya mikopo. Tumekuwa tukishauri namna bora ya kuweza kutia moyo waliokopa warejeshe. Moja ya jambo ambalo tulipendekeza ni kwamba kuweka mazingira shawishi, mazingira yanayotia moyo ili mrejeshaji arejeshe bila kuona anaumia kwa maumivu.
Yeah.
Moja, tulianza kupigania ile value retention fee ya 6% ifutwe kama njia nzuri ya kuweza kutia moyo watu kurejesha, na ilifutwa. Mbili, tulipigania penalty ya 10% iweze kufutwa. Nashukuru Mungu hilo lilifanyika. Tatu, tunaendelea kupigania ile loans administration fee na yenyewe ifutwe kwa sababu haipo kimujibu wa sheria. Sheria imesema fee zote zifutwe. Lakini tatu, nne, tunataka hii makato ya 15%. Kwa sababu bodi hawaelewi kuna encouraging environment na discouraging environment. Kuna mazingira yanayotia moyo na mazingira yanayovunja moyo. Hii 15% ya makato ambapo mtu anakatwa 15% ya mshahara wake kwa marejesho bodi ya mikopo inavunja moyo sana watu kuto kujitokeza. Kwa sababu wanaoajiriwa hawapati mshahara mkubwa. Ni mshahara kiasi tu. Na unakuta hapo ana makato chungu mzima. Kama ni mwalimu kuna CWT sijui kama ni nani ana makato. Sasa ukichanganya na bodi ya 15% anabaki na mshahara ambao ni kidogo sana. Kwa hiyo mtu anaamua kujificha kwa namna yoyote ile ili asikutane na bodi, kwa sababu atakutana na makato ya asilimia 15. Sisi tumekuwa tukiwashauri bodi vizuri sana kwamba bodi turejeshe 2016 mlifanya mabadiliko ya sheria. Turejeshe asilimia 8 kama ilivyo au chini ya asilimia 8, lakini kuwe na loophole. Anayetaka kulipa asilimia 15 alipe, anayetaka kulipa asilimia 20 alipe, lakini au yoyote.
Au yote.
Lakini kuwa na utaratibu kwamba watu kwa utaratibu na sheria tubaki kwenye asilimia 8. Tafsiri yake ni kwamba watu watajitokeza na watakubali kukatwa.
Lakini kama ndivyo ilivyo Abdul, ukiangalia kwa ambao wameajiriwa si kazi sana kama ambao hawajaajiriwa. Ambao hawajaajiriwa na kuwa ngumu sana kuwapata.
Au hawana ajira rasmi.
Sasa kama shida ni asilimia 15 ya mshahara, mbona hata hawa ambao hawajaajiriwa hawajitokezi kulipa?
Nakuja. Nilikuwa hapa nimezungumzia kwa walioajiriwa.
Aha.
Sasa nakuja kuna mazingira mengine kwa ambao hawajaajiriwa. Mfano, moja ya kitu ambacho tumekuwa tukishauri bodi sana ni namna gani inaweza ikafanya ikahuanisha mifumo ya kitaasisi ya kiserikali. Mfano, BRELA. Mkahuanisha BRELA, mkahuanisha sijui TRA, mkahuanisha sijui TLS, ambapo TLS inamiliki mawakili. Kuna mawakili wamesomeshwa na bodi. Lakini serious, mimi jana nimeongea na wakili fulani namuuliza kwa nini hujalipa, siwezi kumtaja. Ananiambia hawajawahi kunifikia.
Mm.
Yaani ni kwamba hata motive ya kwenda kulipa hana, na anasema hajawahi kufikiwa na bodi. Kwa hiyo mimi nimemsisitiza sana aende kulipa, lakini ni kazi pia ya bodi kuangalia namna gani ya kuweza kuhianisha hizi taasisi.
Lakini huo si kukosa uzalendo, yani anasubiri mpaka afikiwe ndio alipe kitu ambacho alikopa yeye mwenyewe, kwa sababu wakati anakopa yeye ndo aliwatafuta bodi, lakini wakati analipa ataka atafutwe.
Yes, wapo wengi. Wapo wengi sasa. Good luck, wapo wengi sana. Good luck, wapo wengi sana namna hii kwamba ni kazi gani ambayo tunapaswa sisi wote kwa pamoja tuweze kuhimizana, lakini lazima kuwe na mifumo mizuri.
Ndio.
Mfano, mtu ambaye hajaajiriwa lakini ana biashara kupitia BRELA utamkamata. Huyu wakili ambaye ni wakili binafsi huwezi kujua yuko wapi, lakini kupitia TLS utamkamata. Mtu ambaye amejiajiri mwenyewe lakini amefanya biashara zake kupitia TRA utamkamata. Kwa hiyo ni vizuri sana hizi taasisi za kiserikali ziweze kuhianishwa pamoja ili kuweza kuwakamata hao.
Sawa sawa.
Naendelea. Lakini jambo lingine muhimu sana.
Malizia sasa kwenye hoja hiyo, tuwasikilize pia na
Okay, jambo lingine muhimu sana ambalo nataka nilizungumze kwa bodi ya mikopo. Kuna kitu kinaitwa Credit Reference Bureau. Credit Reference Bureau hizi huwaga ni credit rating agencies, ni taasisi ambazo huwa zinasaidia mabenki. Benki inapomkopesha mteja hawana taarifa zake, kwa wanataka credit histories, kuzipata historia za huyu mkopeshaji.
Ndio.
Wanatumia hizi taasisi zinaitwa Credit Reference Bureau, ambazo huyu mteja anaangaliwa historia yake ya mikopo, amekopa wapi. Sasa mimi nashauri bodi.
Kwa kifupi.
Kuna watu ambao hawajaajiriwa, lakini bodi ikitumia hawa Credit Reference Bureau, hawa Credit Reference Bureau wakapewa taarifa, wakazichukua zile taarifa, wakashare na watu wa mabenki. Mtu akienda kukopa benki fedha, anaangaliwa pale, anakutwa uliwahi kukopa benki, uliwahi kukopa bodi ya mikopo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hauwezi ukapewa mkopo mpaka umalizane na bodi, au interest rate hatukupi, hatukushushii interest rate.
Sawa. Sawa.
Haya ni mambo yote ambayo lazima bodi wayachukue kama njia.
Shikilia hapo, shikilia hapo. Sawa sawa, shikilia hapo hapo, na uzuri ni ushauri ambao unautoa. Lakini Fidelis, umesikia hoja zake hizo na ushauri ambao anawapa. Kipi ambacho kinawezekana kufanyika, hasa lengo likiwa ni moja, kuweza kuwafikia wale watu ambao si rahisi kwa sasa kuwafikia ili warejeshe hiyo mikopo?
Nashukuru sana Abduli amejaribu kusema vitu vingi, lakini labda nitoe taarifa kwa wote. Aliyozungumza ni modern business, kwamba mahusiano kati ya kimkakati kati ya stakeholders wale strategic stakeholders au partners ambao wataja TLS, lakini tuna NSSF, tuna BRELA, tuna TRA.
Ndio. Yeah.
Sasa hivi katika serikali tuna kitu kinaitwa GovESB, Government Enterprise Service Bus.
Yeah.
Ni network ambayo taasisi zote zinakuwa pale, include board. Kwa hiyo unakwenda unachukua information unazozihitaji kupitia GovESB. Ni mtandao ambao upo na ndio sasa upo unaendelea kufanya kazi. Sasa sisi kwa taarifa tu, sisi Loan Board tayari tuna mahusiano ya karibu sana na NSSF kwa maana ya kuweza kupata mabadilishano ya data.
Yeah.
Sasa tunaenda TRA, tuna BRELA, Credit Reference Bureau zamani kidogo, na hiyo ni tool ambayo ipo. Tofauti ya Credit Reference Bureau tunaizungumzia hapa ni kwamba sisi tutapeleka information na benki watapeleka information.
Sasa kinachotokea ni kumari yale majina, yaani kwamba mtu akienda benki akataka kuchukua mkopo, wana confirm kama huyu mtu ni mteja wa loan board. Hilo linafanyika.
Oh, okay.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinafanyika hata sasa hivi. Lakini labda niseme tatizo liko wapi?
Ndio.
Tatizo liko kwenye 15%. Kwa sababu 15% kwa hali ya kawaida ni shilingi 100,000 kwa mtu ambaye ameajiriwa katika hizi ajira za mwanzo mwanzo. Kichukulia labda
100,000 sasa inategemea analipwa mshahara shilingi ngapi?
Kwa kiasi gani?
ndo nasema katika mshahara, sitaki kutaja ile exact, lakini katika mishahara ya kawaida ni 100,000. Yaani ukipata 15% za mwanzo mwanzo unapomchukua ule bachelor utakata 100,000.
Hizo salary scale za kawaida za mtu mwenye bachelor, za mtu mwenye bachelor, yes.
Hiyo ni moja. Lakini sheria pia imesema kwa mtu ambaye hajaajiriwa alipe at least 100,000. Ambaye hajaajiriwa alipe at least 100,000.
Kwa mwezi.
Lakini unalipaje 100,000? Sio lazima ulete 100,000 cash. Unaweza ukalipa 20,000, 10,000, 30,000. Mifumo yetu ina accommodate. Loan board ya sasa hivi ni tofauti na loan board ya miaka 10 iliyopita. Sisi tuna mifumo ya employer anaweza kuingia. Sasa hivi hata employer anaingia kwenye mfumo, anakomandi marejesho, haendi benki tena. Anaingia pale, anakomandi, anatengeneza control number, analipa. Loan beneficiaries anaweza kuingia kwenye mfumo akaona status yake sasa hivi na akafanya malipo.
Ndio.
Kwa hiyo ulipaji kwanza umerahisishwa, na kiasi hicho ambacho kinalipwa cha 15% ambacho kinachosema ni kutokana na mikopo inayotolewa sasa hivi. Unajua lengo letu sisi kama serikali lengo lake ni kwamba pesa zimetolewa na zirudi, na kile kiasi ambacho kinakatwa kiwe ni sawa. Sasa tujiulize, hivi kwa graduate ambaye anaingia anakatwa 100,000, hicho ni kiasi kikubwa? Mimi kwa sababu nafanya hizi kazi naona hivi, graduate anaweza kulipa loan board shilingi 100,000, akaenda katika taasisi za fedha mbili akakopa na akakatwa makato na bado akabakia na 1/3. Sasa hicho ndo kipimo cha kusema kiasi anachokatwa ni kikubwa au kidogo. Tunaangalia kwa sababu anaweza kufanya shughuli nyingine za kimaisha akikatwa loan board. Jibu ndio, anaweza kukatwa loan board akaenda katika taasisi ya fedha, labda ni taasisi ya benki akakatwa, akaenda SACCOS akakatwa. Sasa mtu wa namna hiyo ambaye anaweza kulipa shilingi 100,000 lakini akaenda katika taasisi mbili akakopesheka na akafanya shughuli zake za kawaida, hicho kiwango ni sawa. Lakini kingine ambacho sisi tunachokishughulikia zaidi ni mtu ambaye hajaajiriwa, labda hilo taasisi sisi na wadau wengine. Mtu ambaye hajaajiriwa ni jinsi gani anaweza kupatikana akalipa loan board. Hicho ndo kitu kikubwa.
Sasa na hapo ndio
Lakini si hao ambao wameajiriwa ambao tuna sheria na vitu kama hivyo. Si ngumu sana hao.
ambao ni rahisi kuwapata. Sasa na hiyo ndio hoja ya msingi iliyopo hapo Abdul, nakuja kwako kwamba mmeanzisha Fichua sasa
Fichua.
Operation Fichua.
ili kuweza kuwapata. Kwa nini mnadhani itakuwa rahisi kwa mtu kumfichua, kuja kumsemea mtu mwingine kwamba bana huyu mtu yuko hapa hajali, ama hiyo mnaifanyaje? Yaani mnajaribu kufikiria kwenye akili yangu mtaifanya vipi ili iweze kuwa rahisi kwenu, Elin?
Ellen.
Labda tu nikukumbushe, hii si kwetu kwanza si kampeni ya kwanza kwa ajili ya kuwabaini wanufaika ambao hawajaanza kurejesha.
Ndio.
Tulishawahi kuwa na kampeni inaitwa Wasugu, na hii kidogo ilikuwa ya Wasugu kampeni.
Wasugu.
Hii kidogo ilikuwa ni hash kwa sababu tulikuwa tunavamia kwenye ofisi, huyu bwana amekuwa ni mdaiwa sugu, unamkamata mwajiri, kwa nini uleti majina? Na ilisaidia. Of course, makusanyo yaliongezeka kwa muda mfupi.
Ndio.
Lakini baadaye tukaenda, baada ya kuondoa zile tozo, zile VRF, tukaja na kampeni inaitwa Sifurisha Kampeni. Na hii ilikuwa ni makusudi kwa sababu baada ya zile tozo madeni yalibakia madogo.
Ndio.
Kwa hiyo tukawa tunawahamasisha watu waweze kuyalipa yote. Yaani kama mtu ana uwezo, amesha VRF haipo, hakuna tozo yoyote, deni limebaki. Kama una uwezo tulikuwa tunahamasisha alipe lote, ndio tunasema Sifurisha Kampeni.
Ulipe mara moja.
Lakini sasa pamoja na hizo zote tunaona bado kuna watu hatujawafikia. Ndio tukaamua tuje na hii kampeni ya Fichua.
Sasa hii ikoje?
Lakini kuna mwingine tumemfikia kwenye hiyo Fichua, lakini amepotea. Unajua kuna mtu anaanza kulipa alafu baadaye anapotea, labda ajira iliisha au nini. Lakini sasa hivi amesharudi kwenye ajira, labda ni ajira ambayo sio rasmi.
Ndio.
Tunataka pia na yeye tumfikie arudi tena amalize ile deni. Kwa hiyo Fichua ni kumweka wazi yule ambaye hajaanza kurejesha au ameanza kurejesha
Na anayetoa taarifa ni nani? Au sio
Nani
lakini amepotea.
wewe?
anayemfichua? Nani anayemfichua ambaye?
Hata wewe.
Sasa ngoja kwanza.
Wewe, yule, wote wanaotuangalia.
Ngoja kwanza. Abdul, ngoja. Abdul, wewe ulikuwa unawasemea watu wapate mikopo.
Mfano kwa utawafichua.
Uko tayari kuwasemea warejeshe? Yaani kwamba
Mimi nazungumza, nashukuru vizuri sana.
nakupa dakika 1.5.
Okay, asante. Mimi nazungumza kwa uhalisia wake.
Ndio.
Uhalisia wake wa kawaida.
Na hii ambayo imekuja na bodi Fichua, naweza nikasema it's not practical, it's not workable, it's not objective. Kwa
Kwa nini?
Kwa nini?
sababu gani nazungumza? Kwa sababu gani? Unavyomwambia mwananchi yeye ndo afichue. Utaratibu alikuwa nao zamani, alikuwa nao utaratibu wa kuweka maorodha kwamba huyu anadaiwa. Watu wakaona aibu, wanakimbia kulipa. Leo hii huwezi kusema kwamba hebu mtu ambaye alikopeshwa na bodi, mimi good luck, sina taarifa zako mimi. Sijui.
Si unajua mimi nilikuwa nasoma najua.
Yaani sometimes nitakuja niambiwe mimi ni mbea tu. Kutaka kutafuta taarifa za watu kupelekwa bodi.
Ulikuwa unajua huyu anapokea mkopo.
Si uzalendo. Si ni kama watu wanapofichua, ngoja kwanza, ni kama mtu anapotoa taarifa polisi kwamba kwa bado kuna mhalifu hapa.
Ndio ni uzalendo, lakini ndio, yes, sahihi, huo ni uhalifu na nikusaidia, yes.
Kwani ni umeo kusaidia, ndio.
Lakini kuna swala la mikopo tunaangalia kwanza na tamaduni, namna ili jambo limekaa vichwani mwa watu. Mimi nashauri bodi kwa nia njema sana. Moja, elimu bado kwenye vyombo vya habari, mimi naweza kusema bado haijafika kisawasawa. Hawajatumia vyombo vya habari vizuri, maredio vizuri, vyombo vya habari, TV bado, yani hii simewalika nyie, nataka ile zao bado zaidi, wafanye zaidi.
Unapima kwa vipimo vipi? Ndio kama wako hapa wanaongelea hapa. Na kwingine nawasikia pia huko wanaongea.
Good luck you.
Unataka ifanyike vipi?
Wafanye zaidi, watumie vyombo vya habari, wafanye matangazo, watu wakalipe mikopo, watumie radios. Lakini mbali na hapo, moja ya kitu ambacho nataka niwashauri bodi, watafute urahisi wa watu kulipa. Nakubaliana na good luck na nyote kwamba kuna watu ambao hawajaajiriwa. Hawa watu ambao hawajaajiriwa wanapaswa kufikia wapi? Wanapaswa kuandaliwa utaratibu mzuri wa watu kulipa. Nakupa mfano. Kenya mwaka 2009 walikuwa wanatumia simu. Walikuwa wanatumia Zain Kenya kwa watu wanaodaiwa na bodi kulipa kupitia simu. Wanazungumza sijui kupitia mifumo, maanake uingie kwenye tovuti yao, sijui uchague wapi. Kuna watu wako huko wana simu tu. Lazima mtafute utaratibu wa kurahisisha yule ambaye hata kama hajaajiriwa yuko mtaani asiingie huko mpaka complication kwamba analipia wapi. Simu yake iwe sehemu ambayo anaweza akipata 2000 anatuma bodi, 20,000 anatuma bodi. Lakini mbali na hapo tusisahau kwamba nchi hii changamoto ya ajira ni kubwa. Tusilikimbie hili jambo na tuendelee kuishauri mamlaka namna gani inaweza kushirikiana na sekta binafsi, namna gani inaweza kutengeneza mazingira mazuri ili hao vijana ambao hawajaajiriwa na hawana ajira waweze kujiajiri. Private sector ziweze kusaidiwa, ziweze kuwezeshwa kuwa mazingira mazuri ili waweze kuajiriwa.
Lakini changamoto unakuta Abdul, kuna kijana yuko anauza duka, anauza genge, anauza kitu sehemu chipsi, anaingiza hiyo zaidi ya 100,000, lakini haja.
Yes. Hivi unajua kuna vijana wengi good luck hawajui, wanajua wanaopaswa kulipa bodi ni watu ambao walioajiriwa, wakati sivyo. Sasa tutawafikiaje hao vijana kuambia kwamba hata 20,000 yako unaweza ukalipa? Ndio nimesema hapo,
Sawa sawa.
Tusikie kwa
tutengeneze mazingira
Tusikilize kwa Fidelis.
Fidelis sasa.
mazuri.
Naam.
Fidelis, hiyo hoja unaielezea.
Aya, nimemsikia vizuri Abdul anaelezea. Si we are happy with that. Lakini ngoja nikwambie tu mambo kama matatu hivi. La kwanza, Fichua, kama nilivyosema mwanzo, ni jukumu la mtu mhusika. Aniacha hata kusema mimi ni mnufaika na mimi nalipa. Huo ni uzalendo kabisa. Lakini tunaposema Fichua tunamaanisha hivi, Abduli hapa, Hilda, Eileen na mtu mwingine yeyote yule anaweza kucommunicate, kuwasiliana na loan board wakati wote, kuambia kwamba fulani amesoma sehemu fulani, detail hizi, kwa njia aidha ya simu au hata ya uso kwa uso au hata ya message. Sisi tuna namna ya kuweka zile document safe. Kwa hiyo njia ya kutumia au kumwambia mtu iko straight. Unaweza ukapiga simu, unaweza ukatuma email, ni confidential. Unaweza ukamfuata mtu yoyote unayemwamini kwamba huyu ni mtumishi na nikimwambia hili jambo litafika. Lengo lake ni kusema kwamba nina wenzangu hawa wamesoma bado hawajarejesha. Ndio maana ya Fichua. Lakini la pili, hii tunaizungumzia vyombo vya kulipa tulitoka zamani. Sasa hivi mobile, sisi tumeanza kutumia mobile nafikiri miaka 6 toka tumeanza kutumia mfumo. Line zote za mobile, simu zote hizi, Tigo, TTC, N ambaye inaitwa, mitandao yote unaweza kulipa loan board kwa kutumia control number kwa shilingi yoyote, hata kama ni shilingi 1000.
Mitandao yote.
Yani you can pay it na inaenda ku update automated, it is automated. Yani kwa mfano sasa hivi ukiingia kwenye simu yako ya kiganjani ukasema nalipa una control number pale, nalipa loan board like shilingi 5000, inakwenda kupunguza deni lako kwa shilingi 5000.
Oh.
Right now ninavyozungumza. Kwa hiyo swala la mitandao ya simu ya
Sasa hili
Hilo lipo.
hapo ulipo unaweza
nadhani Nondo pia katika hilo, sijui kama taarifa ziko kwa hawa sasa.
labda nije kwenye taarifa.
Kwa watu kujua
Sisi
Kama anafahamu anaweza akafanya hivyo.
sasa kwamba inawezekana kufanya hivyo. Kwa sababu mimi mwenyewe kimsingi ndo najua hapa.
Oh, that's fine. Lakini ni kitu ambacho tumekuwa tukizungumza katika media mbalimbali. Anachokisema Abdul, Elimu inatakiwa endelee kufanyika kila wakati. Hiyo ni sawa. Tutafanya elimu kama tunavyofanya hapa, tunaendelea kufanya elimu na kila tukikutana tunatoa elimu katika swala hili.
Ndio.
Lakini pia nimefurahia kwamba today tumeanza kuzungumza hapa, tumezungumzia repayment zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi katika platform zetu na katika taratibu zetu tumeweka kipaumbele kuzungumzia haya masuala ya makusanyo pamoja na njia hizi za kulipia hii mikopo.
Na ushauri mmoja.
Sawa sawa. Kwa kumalizia sasa tumewekewa dakika 4, nitatoa dakika moja moja kwa kila mmoja.
Okay, asante.
Abdule.
Abdul toa ushauri alafu bodi watatumia.
Mimi nimeipenda sana hii. Mbali na kwamba nasema fichua inaweza isiwe practical, lakini haiwezi kutokuwa practical kwa watu wote. Mfano mimi kama mimi nikiona mtu alisomeshwa na bodi na mjua na hataki kulipa, mimi nitawapa taarifa. Lakini
Wewe uko tayari.
Kwanza wewe status,
mimi nitatoa.
Kwa sababu wewe
Abdul, status yako wewe ulikuwa na mkopo na ulishalipa.
Status yangu mimi nilikuwa na mkopo. Lakini soon naanza kulipa.
Umefikia wapi? Bado huja. Mimi nimeshafichua.
Jamani, sina zungumza kweli.
Ndio.
Na mimi nitakuwa balozi.
Ameshajifichua.
Mimi
Ameshajifichua.
Nitakuwa balozi. Kwanza mimi
Ngoja kwanza, ngoja. Mbona kama unafichua wenzako?
nimefichua.
ameshanifichua. Kwa hiyo soon nitaanza kulipa. Lakini mbali na hapo ni
Ndio, ndio.
Nimefichua.
kwamba na mimi napenda kuwasihi watu wengine.
Safi kabisa.
Hili jambo ambalo ni letu sote. Mimi ni champion wa kupigania watu wapate mikopo.
Naam.
Na hilo linajulikana.
Nafurahia sana anayepata arejeshe.
Ndio.
Nafurahia sana. Na nitakuwa champion mkubwa sana. Mimi nikipata taarifa nitawaambieni. Ameshanifichua na mimi nitakufichua wenzangu. Lakini nimalizie jambo moja.
Ndio.
Ndio.
Job creation ni muhimu sana, nimezungumza ajira nini na nini, ni muhimu sana hili jambo. Lakini jambo lingine nataka ni vitu viwili. Ni moja, wadhamini. Mimi sielewi watu wanaenda kuomba mkopo, anaweka mdhamini, anaweka taarifa zake, lakini bado wanapata wakati mgumu sana kumtafuta huyu mtu. Moja ya jambo mimi nililiwaza, mfano, bodi wanamchukua mdhamini yoyote tu.
Ndio.
Mtu anaweka mdhamini ana miaka 70.
Sasa hapo unashauri mdhamini awe nani?
Unatarajia ushauri wangu mdhamini asiwe chini ya miaka 40.
Ili baadaye
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa sababu huyu ambaye sio chini ya miaka 40, mimi bibi yangu nikimweka leo ana miaka 70, ina maana baada ya miaka 10 ukampigia simu au kumtafuta, kwanza hata kuelewa unamwambia nini, ashasahau. Kwa ni lazima tuangalie mazingira wezesha kuwapata hawa angalau chini ya miaka 40 ili iwe rahisi kuwapata
Sawa.
na wadhamini watumike.
wadhamini. Lakini jambo lingine, reminders, kukumbusha.
La mwisho, Kukumbusha, sawa.
Kenya, hizi studies ni muhimu sana jamani, hizi studies kuzisoma. Hizi ni study ambazo zimefanywa na wanafunzi wa vyuo vikuu vya Kenya kuhusu Loans Board ya Kenya, namna gani ya kuweza kufanya marejesho. Hii inaitwa Strategies Used by High Education Loans Board in Loans Recovery from Beneficiary in Kenya.
Hiyo ni research ya nani?
Ni research.
Usikute ya mwanafunzi wa degree.
Hii research ya masters vizuri,
Sasa kwa kifupi
Okay.
ameandika vizuri sana
Nondo.
Sawa.
na nawashauri bodi wakazisome hizi researches.
Kwa kifupi.
Nyingine ni Loans Characteristics and Repayment Performance at the High Education Loans
Haya.
Kwa kifupi.
Board. Wakasome hivi, ni muhimu sana sana, watapata mikakati ya namna
Haya. Shukrani sana.
Asante.
gani ya kuweza kukusanya mikopo.
Unakula dakika za wengine. Twende kwa Elin tumalizie na Fidelis kwa ufupi.
Mimi napenda niwakumbushe tu watazamaji wetu kwamba bodi ya mikopo wanaweza wakatupata kupitia kwenye tovuti yetu ili kupata taarifa mbalimbali.
Ndio.
Haya ambayo tunazungumza hapa, si ajabu akitembea mle kwenye tovuti anaweza akatupata. Lakini kwa wanafunzi, naona hatujawazungumzia sana.
Ndio.
Naam.
Wanafunzi ambao wako vyuo tumewakopesha, naomba niwakumbushe wahudhurie orientation za vyuo vyao. Tunapita vyuoni kwa ajili ya kutoa elimu, na elimu mojawapo tunayotoa ni hii ya kurejesha.
Naam.
Sio tu tunaishia kwenye kukopesha na tunaanza kumwambia ni mkopo na atarejesha.
Sawa sawa. Kabisa kabisa. Asante sana Elin. Tumalizie sekunde kadhaa.
Labda mimi niseme tu kwamba sisi tunawashukuru waajiriwa na pamoja na wanufaika wenyewe ambayo wanajitolea, lakini tuwape moyo na tuendelee kuwasisitiza kwamba swala hili la urejeshaji mkopo ni swala la kitaifa na swala la kisheria.
Ndio.
Unaporejesha mkopo unampa nafasi kijana ambaye hana uwezo kule nyumbani aweze kusomeshwa na serikali.
Kufikiwa.
Kwa hiyo tunasisitiza kwamba tuendelee kushirikiana katika kuhakikisha kwamba kila ambaye amesomeshwa na serikali anapatikana na loan board na anaanza kurejesha katika zile required rates ambazo zimewekwa na
Naomba nimpe ujumbe wangu, good luck.
Sasa
Ujumbe muhimu sana.
utampa ujumbe tu kwa sababu muda umeisha, Abdul.
Mbali na kwamba nimetetea watu warejeshe, lakini walisema watu walionufaika na Samia Scholarship wakishuka kwenye GPA ya 3.8 wanaondolewa kwenye Samia Scholarship, wanapelekwa kwenye mikopo ya kawaida. Kuna watu wameshuka GPA ya 3.8 lakini hawajapelekwa kwenye mikopo ya kawaida.
Basi atalifanyia kazi basi.
Watazameni na wale basi, lifanyieni kazi ndugu zangu.
Haya, asante.
Asante Nondo. Tunawashukuru pia bodi ya mikopo. Asanteni sana.
Shukrani sana jamani, tulikuwa tunatamani sana tuendelee.
Azam TV, burudani kwa wote.